Mimi naitwa Ame Omari Mkadam, ni katibu msaidizi idara ya utawala na uendeshaji, afisi kuu ya CCM Zanzibar. Kwanza nataka nitoe historia ya eneo hili ambalo tupo hapa, panaitwa Kisiwandui. Na ilikuwaje pakaitwa Kisiwandui? Kisiwandui ni eneo ambalo kwanza nataka niwajulishe kwamba hapa katika eneo hili, mbele ya eneo hili letu la ofisi, ilikuwa kama miaka 120 au na 50 ilikuwa ni bahari. Eneo la bahari ambalo ilikuwa bahari yake inatoka Mnazi Moja kule mpaka eneo la Bwawani, ilikuwa vyombo vidogo vidogo vinapita vya baharini. Baadaye eneo hili likawa lina ingia mchanga, inaingia mchanga kutokana na maporomoko ya maji ya mvua ambayo yanatokea eneo la juu huko juu Michenzani, maji yanakuja huku na mchanga unakuja huku, ndio eneo hili likawa limetutilika na mpaka leo ikawa ni nchi ambayo magari yanapita. Niseme kwamba eneo la Mji Mkongwe na eneo la huku ng'ambo ilikuwa katikati ni bahari. Sasa eneo hili ni miongoni mwa, wakati maji yako hapo, sehemu hii ilikuwa ni kama fungu la mchanga. Katika fungu hili la mchanga, mnakumbuka zamani ilikuja ugonjwa hapa Zanzibar unaitwa ugonjwa wa ndui, ambao ugonjwa huu ulidumu kwa miaka 10. Miaka 10 hapa Zanzibar. Ugonjwa huu wa ndui ulipokuwa ukiendelea, pakajengwa mabanda katika eneo hili la fungu kama ninavyosema Kisiwandui. Sasa wagonjwa sasa walitengwa, yani karantini, ili walifanywa mabanda yakaweka karantini katika eneo hili. Sasa ile kitendo cha kuweka karantini ndio pakaitwa hapa kama Kisiwandui. Ndio maana ya jina hili la Kisiwandui. Sasa katika eneo hili la Kisiwandui imetokana na huo ugonjwa wa ndui ambao ulikuwepo Zanzibar kwa miaka 10. Baadaye sasa, baada ya ugonjwa kupita na mambo mengine yakaendelea, eneo hili, kiwanja hiki kikamilikiwa na chama cha African Association, ambavyo zamani kulikuwa kuna mfumo wa vyama vingi kama hivi ambavyo iko sasa. Vyama vingi, kuna ZPP, ZNP, Afro Shirazi na hiyo Shirazi Association na African Association, wakaungana. Walipoungana African Association na Shirazi Association tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1956. Sasa hapa ndipo pakatokea sasa wazo, kwa kuwa vyama vile viwili vimeungana, ndio pakatokea wazo sasa la kujenga jengo. Ndio maana jengo hili likaanzishwa kujengwa hapa. Sasa baada ya kupata ile historia ya ujenzi wa jengo letu hili, ndio baada ya kujengwa hili jengo, ndio sasa chama cha Afro Shirazi kikashirikiana na vyama vya mbalimbali vya nchi nyingine, wakawa sasa wanapata ushauri au ofisi katika eneo hili, ikawa kuna mashirikiano baina ya Afro Shirazi na vyama vingine vya ukombozi. Sasa baada ya maelezo hayo, nimwombe ndugu Mohamed sasa awaeleze nini kilitokea wakati wa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972. Bwana Mohamed, karibu sana.